Bali wengine wakasafirishwa ila al-aqaribi ghairi almutadayinin, watoto wakasafirishwa kupelekwa kwa ndugu wasiokuwa na dini, pengine makafiri au ni waislamu waovu, hawana ibada, nyumba zao ni za munkarat. Mtoto wako uliomtunza vizuri unamsalimisha kwa ndugu yako huyo, ndani ya likizo ya mwezi mmoja tu anamuharibu kwa ratiba za pale nyumbani kwake. Mtoto anaona pale kwako wewe alipotokea kama vile jela, kule kwa baba mdogo kule, kule kwa mjomba kule, kule kwa anti, tunataka tuende kwa anti kule, kwa sababu kule hujiachia, hakuna dini. Watoto wanapenda kwenda kule, na pale kwao wanaona ni jela. Sasa pana watu pia hawachungi hilo. Watoto wako wanasafiri kwenda wapi? Ndugu yako akhlaki zake zikoje? Malezi yake yakoje? Watoto hawa kipindi cha wiki 2 au 3 watapata athari kiasi gani? Na wakati mwingine unawapeleka we haupo wala mama yao hayupo, umemkabidhi wa jamaa yako moyo wa watoto wako. Anta aqil, na unajua udhaifu wake. Sisemi kwamba ndugu wasitembeleane, tuna mipaka. Pana ndugu wengine kuwatembelea ni wewe na mtoto wako mkono kwa mkono, mtaenda, ukifika pale mtasalimia, utamtambulisha wazee wake, na yale mambo ya hovyo yatazuiliwa pale kwa sababu upo. Hili usiliweke, ndiyo kwa nidhamu, kwa sababu unajua udhaifu wa jamaa zako.